Hello my people, thank you for tuning in. This is your director, Director J. Ukiona naongea hivi, naongea hivi kwa sababu it's very late and ndio nimefika tu kwa nyumba. Nimefika tu, nilikuwa nimefika parking tu. Nikapigiwa simu na my beautiful shemeji. Anaitwa Sharon. Tushikosana naye wakati mwingine sana. And you guys plus family sat down and tukamaliza hizo issues. And now she has become a very powerful friend of mine. So nilifika kwa nyumba tu hivi, nimefika kwa nyumba tu hivi. Sikuwa hata nimefika kwa nyumba, pale parking akanipigia simu. Akaniambia hebu search kajamaa sijui kanajiita aje. Kanasema sijui hebu search na uniambie uko wapi saa hii nikuje. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia tafadhali Shem, najua umechoka, najua ulikuwa hospitali, kumekuwa venye kumekuwa. Okay, tulikuwa tumeongea naye earlier nikiwa hospitali. She was trying to check out the Bella's nini condition. So I was kind of stressed because kuna vile madaktari wananificha whatever is going on with Bella, and I was like, mbona, you understand? So they said because of my condition they'll be dealing with my brother Mohan Joshua. And wakati my wife was missing, nilikuwa nime hand over almost all the details zangu kwa Joshua na Mohan. They were working together, naona. So one thing I want to appreciate God is that everything in happen, it happens with a good reason and also a bad reason. This guy nasikia tu ati sijui ameongea na nani huyu auntie wa anaitwa nani auntie, I don't know even her name. Ati oh sijui they come up with something, I don't know, sijui script ama nini, wakasema ati the whole thing, I don't know. So Sharon was very furious wakati alinipigia. So wakati mimi niliingia, me I'm always there because of you guys. So when I nilijaribu kuangalia angalia nikagundua kwamba these people, I think they are fighting me. Reason being, I don't know why. Because if it's someone like Magereza, this guy, I can remember he used to be my friend, but not that close friend, just a friend. There you can meet somebody. By then alikuwa anaimba ngoma, walikuwa, they were a good gang, man. Tulikuwa tunafurahia kazi wanafanya with John Cena Silver. Yeah. And I wonder why these people wana gang up kwa ni nini nimewafanyia? If I may ask Mr. John Cena, let's talk like men, man to man. Umerecord video kasema Bella is your ex. First of all, jiulize hiyo swali, ex. Okay, ni sawa. Hatujakataa. Mimi sina shida na kuwa ex wake, hata mimi niko na ex wangu na kuna mtu mwingine mahali. Unaona? Sina issue na hiyo. Tena niko na ex wengi sana. But I don't go after them nikiwaambia sijui unafanya nini, nikiambia watu ati she used to be no. Sawa ndio, labda kama inakuuma. Kimwanaume, hizo ni vitu za kumeza. Another thing, in industry, like you said pale kwa nini, ni hold each other mkono. How could you? Hebu niambieni guys kama nilisikia kama basi nilifanya vibaya kuingia live kukatisha watu, because hiyo mission imechorwa wiki mzima. Not like hao watu wako wameonekana na DCI. Hiyo nitasema mara 20. These people were tracked mapema sana. They were moving hapa wanaenda huku, wanaenda huku, wanaenda huku. So hatungejua mahali exactly hideout yenye watoi, mtoi na my wife ako. So they had to use the hardest way. Unaona? That is to use their plan to get them where they are. Na hiyo ni kitu ya Kibruno. I'm sorry Kibruno kwa kuimention. Unaona? And the D-Day yenye tuko kwa field tunastukia tu. Unajua sometimes ukiwa na channel unaingianga hata uconfirm nini ama unaona notification inapita pale. Unaona? Tunastukia tu pap, watu wanachangisha pesa and they have a good number. Unaona? Na nikiangalia ile good number, it's my fan base. So Mimi kitu iliniudhi hata si ya kuchangisha pesa, because maybe alikuwa ako chini, maybe alikuwa means zake, sina shida na hiyo. But I tried to call the guy first of all before everything, nimuulize tu, "My friend, mbona haujaniuliza authority? Do you know using someone's content without their consent, without kuwaelezea, do you know it's a mistake?" Hakuchukua simu. Like he said, ulisikia akisema mpaka alini block. Alisema mwenyewe, unaona? So I was with these cops. Na jamaa yani hawalali wakitafuta hii kitu, alafu mtu anatoka from nowhere. Kama si mimi angeonekana surely. Does it even make sense? That's why Mr. Kiprono was so angry. Akaingia kwa hiyo live na akaanza kutext. The way he was texting, alikuwa ana delete. Texting, deleting, texting, deleting. Moha akaingia nini? So tukaona the only thing tunaweza fanya ni kuingia live yetu kwa sababu Moha ako na channel, tuingie live ya Moha ili tu stop tuambie watu. Because mtu atatoa na ile huzuni yenyewe. Because hata watu marafiki zangu walikuwa hii kitu ilikuwa ishawasukuma to a point mpaka wananiambia mi nimeokoka, lakini je, nini, je, tafadhali kitu nataka hata kama ni nini naweza fanya ili Bella aonekane. And I appreciate for that. But I never took their advice because I knew that they were too light to help. Walichukulia too light ku help. Na mimi nili trust na nikaamini God na nikaamini ama polisi, they will do what they are good in, they are capable of doing, and they have done it. Unaona? So I wonder why somebody will just wake up and decide to let. Okay, Magereza, you're my brother, and I really respected you. I know you're down in views right now and subscribers right now. But kama ungetoka kwenye huko na ukuje unitafute mpaka unione mahali niko na uniambie, "Director J, nataka nikusaidie," hata mimi ningekupea content, ningekushoot na wewe, unaona, ningekupea content. Mimi Kioko amenipigia simu, nimeenda ni hajanilipa. Ni watu wangapi nasaidia hapa nje na hawanilipi, eh? John Cena, Magereza, another thing nilisikia ulisema, I can sue you because of that word. Ulisema you used your 10,000. Naweza taka tu kukuuliza unionyeshe hiyo message na everything, all the details, because I have all the clips and everything. Unaona? If at all mi ni mbaya, nikitaka kuwasue vizuri, walai mtakaa ndani. And there's a boys washainifanyia kitu fulani na kitu ilifanyika niliwahurumia. Sitaki kuongea sana, nataka tu niwaone kima brothers. If you continue with this, you're pushing me to the wall. Na nataka pia niulize my people, do you think mimi kutake action right now I'll be doing a mistake? Because how will you just wake up uende useme Director J is my friend, Director J alikuwa anauza motura, Director, it's my story, it's okay, I don't, it's okay. Mi hata nishaishia na watu, but huyo John Cena haujawahi nisaidia, hata hujui channel nilifungua lini, eh? Haujui kabisa. And I wonder maybe that's why you came to sanitize me with my wife, because you knew that hata your story is not adding up, because even in your channel you can confirm to me. I even showed the people that I have a kid with that girl, because by then she was girl. No, tulikuwa wadogo. Ndio tulipatanga ball tukiwa akiwa underage, nikiwa underage, lakini the good thing is, and that's why nilikuwanga na ma enemies, mashemeji waligeukanga enemies by then, because walikuwa wanasema, oh, sijui nini na nini na nini, unaona, sijui nini, mambo ilitokea mengi, but alimaliza shule, aliendelea na shule na akamaliza na akaenda campus. Saa hizi sitaki niongee vitu mingi, my people. It's only that sometimes just John Cena, chukua past weka kando. Ukitaka kuishi vizuri, past weka kando. Acha kubreathe sana Joshua. Weka past kando, tukae vizuri na amani kama mandugu. Saa hizi jichukue chini, kuja unikalishe chini, uniambie hivi na hivi na hivi. I listen to you because you are my youth, you are like my brother. I think wewe ni mkubwa wangu, unaona? Kwa industry ulikuwa mkubwa wangu. Na amini Mungu, achana na waganga. Amini Mungu. The reason as to why I went on and listened to Sharon, it's because ilinipush na nikaenda mpaka tukaenda mpaka kwa huyo auntie. I think the whole clip niko nayo. Unaona? My mom in law, imagine saa 7 ya usiku kwa barabara mpaka kwa huyo auntie na huko sijui Pipeline, to only to make sure tumeona huyu nini na nini na nini. So my people, tafadhali, sina ubaya, sina ubaya, and I really love you. And if these people wana gang up kuniangusha hivi just because of this channel vile ina push, nataka leo ifike 50,000 subscribers, ndo sasa chuki na wivu izidi, ndio baraka imwagike, eh? Tafadhali, if you have not subscribed, now subscribe even mara mbili, turn on notification bell. Naona another thing, the other channel, God is also always great. The Google people wame reach out and they are working very hard. Unaona? So my friends, don't worry, everything will turn. Kuna mama aliniombea akaniambia hiyo baraka yako itarudi mara mbili. Naamini hiyo. Sitaki niongee mingi. Nilikuwa hospitali, the last condition I upload, but tafadhali, tafadhali, my people, just I know that I love you, I respect you, I honor you. You're my family and I trust you. And I have nothing against my brother John Cena Silver and his brother Magereza to whatever, I don't know. But please, if they really want my support, if they really want us to talk, there's still a chance. Lakini wakizidi, nitauliza tena. Nitakuwa na ubaya nikiwasue. Because you guys, you don't know how many lawyers have reached me out. Na nacheza chini tu. Huyo polisi alimtrack mpaka kwa mlango yake. Akamwonyesha mimi nikitaka kukuchukua hata saa hii nitakukujia. Mlikuwa kwa hiyo live yake mkasikia vile alisema. Eh? Somebody kama huyo akisema ati tuchukua vitu zako za chukua sehemu zako za siri weka kwa mdomo. Nimekalia bucket hapa ndio niweze kuongea. Imenikasirisha sana. Sikutaka kwenda kuangalia huko mbele juu my girl ndo ana nini, nimeacha akiwatch nini yake hapo, kameboeka sana, kacha kakiwatch watch hapo katuni kidogo. Guys, tafadhali niambieni because I'm working with law and if these people want fight ama want war, tuko ready, lakini hatutaki, sitaki, sitaki John Cena, sitaki kuingiana na vita kwa sababu I love you as my brother, I love you as my brother. Stop saying Bella was whatever. Kama was ni sawa, whatever you did sijui Mombasa na nini, najua unasema hivyo kuniweka uchungu. Uliingia hapo, hata ungeingia ungekuwa so smart au ungeambia watu huyo ni ex wako. That's why unafanya hivi ndio ati uniangushe. Tafadhali, the word ex isikupatie enmity because you have a beautiful wife, a very bright future, and maybe one day, one time she might turn to be your ex. Don't you ever think of being negative to those people because you never know tomorrow. Naweza anguka hapo chini unipate, unaweza anguka chini mahali na hiyo ex wako na anapita kwa hiyo barabara just because of madharau, atapitia kule na utakufa. But ukionyesha mtu worth it, worth yake atakusaidia. Mimi sitaki kuongea sana. Mungu awabariki. Tafadhali kama huja subscribe to this new and wonderful and beautiful channel, please when you subscribe it unatupush. Leo ndo tuna monetize channel. Mungu ni mkubwa. Thank you very much. Hizo views zilikuwa zinasonga free, but ni kawaida ya nini, lazima it take some time ndio monetize ndio ifanye kila kitu. So we are back in the industry and we are ready to fight until the last minute. Thank you for listening to me. I really love you. I really respect you because you are my team and you are my brothers. Let me drop you the clip muone vile kulienda. Asante.